Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Anyway, kwa majina naitwa Boniface Omaro Vesto, mfanyabiashara hapa Ugunja, lakini hususan nimeweza kusikia kwa vyombo vya habari kwa maeneo tofauti tofauti, hususan nimeweza kusikia habari kwamba kuna uwezekano wale tumewatuma hususan labda bungeni waweze kushughulikia mambo ya uchumi, leo hii wamesahau majukumu ya uchumi, kushughulikia mambo ya mahitaji ya mwananchi wa chini. Wamefika kiwango cha kidogo, wanataka kujilimbikizia sasa, wanataka kuongezea muda wa kufanya hususan kazi. Wanasiasa wamefika kiwango cha kidogo, wanataka kuongezea sasa muda, wamesahau majukumu yao. Jukumu lao ilikuwa ni kutushughulikia sisi, tumewatuma huko, hatuwezi enda wote pale bungeni, watushughulikie angalau hususan hali yetu ya kimaisha kuboreka, lakini wamefika kiwango cha kidogo, wameenda sasa, wamesahau kazi yao, ni wanashughulikia tu mambo ya kuongeza miaka. Miaka ni ya nini? Kama huu muda mfupi peke yake, kile kitu tunapitia maisha magumu. Leo hii tena mnasema kuongezea miaka, inatuongezea nini kwa sahani? Haya, angalia hususan nchi zingine, angalia nchi kama majirani zetu, utakuta kwamba leo hii mafuta inapita humu nchini, lakini huko kwao unapata hususan tax ya mafuta iko chini kuliko humu nchini. Na hii mafuta hususan ukiangalia hususan vizuri, mafuta inapita humu nchini inakuwa tax ndio ingie nchi yao, lakini utakuta kwamba mafuta huko ni bei ya chini sana kuliko humu nchini. Sasa hizo ndio vitu wabunge ama wanasiasa wetu wanafaa hususan kupigania, sisi kidogo angalau tuweze kupata afueni. Lakini sasa yale wanashughulikia kusema oh, waongeze miaka, waongeze sijui nini, hiyo kidogo haitaweza chochote kwa sahani yetu. Sisi hata tumefika kiwango cha kidogo tunaona iwapo uongozi ndio huo, bila shaka hata wafupishe muda isifike hiyo miaka 5 yenye wanaenda. Lakini kwa maneno mengine, iwapo wataturekebisha mambo, bila shaka tuna maneno nao, tutaenda nao pamoja.
Yes, sasa mimi naitwa Wilson Otieno Mugola kutoka Ugunja. Mimi ni mfanyabiashara hapa Ugunja. Sasa mimi kilio changu pande yangu ni venye tax huwa wanasanya tax. Saa zingine unapata uko bure hujauza, kanja nakuja nataka pesa, biashara iko chini. Sasa venye alituahidi wakishaingia watatengeneza hiyo maneno, watengeneze. Asanteni.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima. Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Nasema la kwamba tunaongelea uchumi wa Kenya imeenda juu sana, tunapigana upande upande na tunaona uchumi wa Kenya hairudi chini sana. Watoto wa shule wanaenda kwa shule na bado wanaendelea kuumia, na hatuoni vile nchi ya Kenya inaendelea vizuri. Zamani tulikuwa tunaona kama tunakuwa vizuri, lakini saa hii tunaona kama serikali ya Kenya imetuchukua kama vitu takataka, na tulikuwa tunaomba serikali ya Kenya watuongoze vizuri, kwenda upande na upande, hatujui ni kitu gani inaendelea kwa serikali, sababu kama baba Raila na Ruto na wale walikuwa wametoka kwa hiyo kiti, tunaona kama hiyo kiti ingine sasa tuoni sasa kitu gani inaendelea. Tunaona kama shida iko mingi sana, shida iko mingi, hatukai vizuri kwa nchi yetu. Mungu naye hataki aharibu nchi yake, lakini serikali anaendelea kuharibu nchi ya Mungu, na Mungu naye hataki kuharibu nchi yake. Hebu tuangaliane kwa serikali, maelekeo tunaenda wapi? Kama ni wizi ya kufanya waraia wakufe, je, mtatufanya vipi? Mtafanya wa vijana waibe, mtafanya watoto wetu waibe, mtafanya wasichana wetu waingie kwa Ulaya, mtafanya vitu mingi ifanyike vibaya, na hatutaki. Tunataka nchi yetu ikae vizuri. Kama we serikali, wewe kama Ruto, We kama vile ulikuwa umekuwa kiongozi, unatuongoza kwa nchi yetu, hebu angalia, umejua upande yako hatuwezi kuingia, unasikia vizuri huko, na sisi upande hii tunaumia. Kuna watoto wetu hawavai hata vizuri, hawaendi shule, na we upande yako huko unasikia vizuri. Baba Amolo Odinga, nilikuwa na kuomba, hebu ujiekae vizuri. Maneno ya upande upande ati imeibwa, hii imeibwa, hii imeibwa, itaibwa mpaka siku gani? Kama hujui wizi utuambie, sisi pia tuibe. Alafu ndio tuangalie kama hii nchi sasa imeanza kuwa ya uwizi, tukae na uwizi. Kama ni hivyo, umejua kubaya, tunataka watoto wetu ndio wasome, sababu hao ndio serikali wa mwanzo. Hatutaki tuharibu nchi yetu. Naona mi naomba serikali ya Kenya, serikali ya Kenya mtuongoze. Hapa tuko kwa soko, kila mtu ako na viatu yake, ako na nguo, anauza nguo, na tulikuwa tunaomba serikali mtusaidie, kama ni la muone vile mnaweza kutufanya kwa nchi yetu. Mungu hataki kuharibu nchi yake, lakini nyinyi mwenyewe ndio mnaharibu nchi yenu. Ni mimi Nguruwe kutoka Ugunja location.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima. Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Kwa majina ni Kamjesh Randi Felicia. Mimi ni mwana bodaboda hapa. Manzi, tunaumia sana, tuko na uchungu manzi. Sai fuel tunaumia sana bei. Kuna wale customer wateja wetu wengine wamekataa kutuongezea bei, wanalia ati pia hawana pesa, imepotea. Tafadhali rais, tunakusii usikie kilio chetu manze, tunaumia sisi kama huko background manze. Unajua nyinyi mko huko juu afadhali, nyinyi mko kwa fara, nyinyi afadhali mko sawa. Sisi mbona watu wa diesel sijaisikia ati bei ya diesel imepanda kuliko bei ya fuel. Bei ya fuel kwa wale hawana ndio mahitaji yao huwa inapanda juu, ushuru yao inapanda juu. Kwa ajili gani? Ni kwa ajili gani? Juu nadhani kwa wale wanatumia diesel, si hao ndio walio na pesa, au ndio sasa diesel inafaa kuwa imepanda juu na lakini sasa utapata kwa wale hawana, kwa wale watu wa fuel kama sisi, fuel ndio inapanda, lakini diesel sijaisikia ati diesel imepanda juu zaidi ya fuel. Unaona hapo sasa tunaomba pia uturekebishie tafadhali rais. Alafu pikipiki, umetuletea pikipiki za stima. Hizo pikipiki za stima mahitaji yao ku maintain, self maintenance ni ngumu sana, ni ngumu ngumu kabisa, ngumu kabisa. Alafu unaona pia oil tumepandishiwa juu, oil imepanda, fuel imepanda, uchumi imepanda. Yani unajua fuel ikipanda, lakini kila kitu huku chini imepanda. So tunakusii manze, utusikie tu kilio chetu, tunaumia, tunaumia. Itabidi hadi ndio maana wengine wetu sahii wanajinyonga, wanajinyonga juu wakikumbuka yale yaliyo mbele. Hey, decision yenye wanachagua tu ni kujiua juu uchumi umewalemea, uchumi umewalemea na hawezi kaa njaa. Unaona, tulikuchagua tufanyie kazi, hatukuchagua ili uende utuumize. Unaona, unaongoja ikishabaki wiki moja, ikishabaki hata mwezi moja kwa election, ndio sasa unaturudishia chini, unaanza kutupima akili. Sasa sisi ni wajanja, hatuko zile enzi za 1960s huko 1840 huko. Sasa sisi ni wajanja. Bwana unatufanya hivi, tushajua tabia yako. Sasa hata wale waliokuchagua wakale wenyewe pia wanakulilia, si Wajaluo peke yake, hata wakale wenyewe wanakulilia. So tafadhali rais, ndio tunajua wewe ndio uko nayo power, wewe ndio uko na hilo nguvu, lakini tafadhali turudishie kitu chini, tafadhali. Ni just a beg. Asante.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima. Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Mimi kitu nalia mafuta inatakana. Habari zenyu ni kwanza, sorry kwanza. Mafuta ikae chini. Kama mafuta inaweza kaa chini, inaweza kukaa mtu mzuri sana. Alafu unga pia ikae chini.
Kama unga inaweza kaa chini na mafuta ikae chini, sawa. Sasa shida ikae chini. Hapana wacha mbuzi na miata impoda huyu bwana. Sasa hapa kila mtu amekuja kutafuta unga. Kila mtu amekuja kutafuta unga. Lakini mwenye tulipata, mwenye alifanya sisi kazi amepotea sana bwana. Mafuta ikae chini, unga pia na petroli, hiyo bajeti Ruto weka hiyo mafuta chini bwana. Sisi wenye wata tunatafuta kama sisi unaona hapa. Kama unaweza kuweka mafuta chini, bei ya mafuta mizi itakuwa chini. Kama unapanda mizi itaipanda. Sawa. We ndio mkubwa wenu. Sawa. Sasa hapo mimi nalia tu mimi nini ya mafuta. Mafuta na chakula tu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.